Mimi namshukuru sana Mheshimiwa DC na wataalamu wake, wameleta mambo yaliokuwa mazuri, na nashukuru wote wamekijali Chama cha Mapinduzi.
Nishukuru sana Mheshimiwa DC kwa taarifa yako. Kwa kweli taarifa yako ni nzuri na imetoa maelekezo mazuri.
Mimi natoa pongezi nyingi kwa viongozi wa CCM, viongozi wa serikali wilaya, lakini natoa pongezi kwa wataalamu wote waliomo humu kwa kazi ambayo wanaifanya. Natoa pongezi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nimshukuru DC kwa kuwasilisha taarifa nzuri, lakini nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kutujengea madarasa manne kata ya Kidongo Chekundu, ni mazuri, yanapendeza.
Kwanza kabisa nikupongeze we mwenyekiti na jopo lako la kamati ya siasa. La pili nimpongeze DC kwa taarifa yake nzuri, na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuleta miradi mikubwa katika kata yangu.
Mheshimiwa DC, kwanza mimi na wenzangu tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa namna ambavyo ulivyoweza kuwasilisha taarifa, lakini kwa namna ambavyo toka umekuja kwa kweli unafanya kazi nzuri katika wilaya yetu ya Tabora. Mimi ni shuhuda, hapa palikuwepo na migogoro mingi, lakini kwa umahiri wako na ujasiri wako na ukweli wako na uadilifu umetatua migogoro na sasa imepungua kwa asilimia karibu 80. Na haswa migogoro ilikuwepo ya ardhi, umejitahidi kadri ya uwezo. Ukifanya vizuri wewe mwenyewe huwezi kujisifia, sisi ndio tunatakiwa tukusifie. Na niseme miongoni mwa madisi wamekuja Tabora mjini wakati nikiwa na dhamana hii mlionipa, DC huyu nampongeza sana, maana hata nyumbani foleni zimepungua. Watu walikuwa wanakuja kulalamika, unajua siku hizi hata siwaoni, unaona unawamaliza pale. Hongera sana Mheshimiwa DC.
Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa chama tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunahamasisha wazazi wapeleke watoto wao shule. Ni wakati wa kufungua shule. Mpaka jana nimepewa taarifa na afisa elimu kwamba watoto walioripoti kwa shule kwa maana ya awali ni asilimia 50 na ngapi na moja, lakini kwa wale ambao wameripoti kwa maana ya darasa la kwanza ni asilimia 60 na ngapi na tano, 67. Kwa hiyo bado tuna changamoto ya watoto kuripoti shule, lakini nirudie tena kuwatakia kila la heri katika mwaka wa uchaguzi 2025. Mwenyezi Mungu awatangulie. Asanteni sana.